Ametangaza kwamba wao sasa wanatangaza rasmi, alikuwepo na Mwaikali hapa, kwamba wao sasa wamehamia kwenye kanisa moja la Kilutheri la Afrika Mashariki. Sisi kanisa letu linaitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Kwa ndio kanisa letu. Kwa hicho kimewashitua watu Wakristo hawa kushangaa kwamba kuna nini. Kwa leo ndio nimewahi hapa ofisini pamoja na kufunga hizi ofisi ambazo ziko zina operate hapa, kwa sababu ofisi tunayo moja sasa iko Tukuyu, ndiko makao makuu yetu ya kanisa letu. Kwa kuanzia sasa hapa hapatakuwa na ofisi ya KKKT Dayosisi ya Konde, isipokuwa mpaka ya jimbo tumefunga kwanza, mpaka hapo baadaye ndipo tutaamuru kufungua. Jambo la uvamizi, tunasema la uvamizi kwa sababu kanisa letu linaitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini sasa tunaona linaitwa kanisa kuu wapi? La Kilutheri Rwanda. Hilo kanisa sio la kwetu. Amina. Sio la kwetu. Kwa hiyo hata tulipowataarifu kwa pamoja, mmeitikia kutoka sharika mbalimbali za jimbo letu hili la Mbeya Mashariki, pamoja na majimbo mengine yote yapo hapa, pamoja na dayosisi nzima. Maana tumemwona mmoja ametoka mbali kabisa Tukuyu, Mwakaleli, wapo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hayo. Lakini pamoja na hayo, ofisi zimeshafungwa, hazitakuwepo hapa, na hapa tunaweka ulinzi kwamba itaendelea kulindwa. Kwa hiyo mpaka tutakapotangaziana tena kwamba sasa tunarudi, tupo hapa wapi? Rwanda.
Kilichonileta ni mshtuko wa kuona kwamba washarika wenzetu wamebadilisha kanisa kujiita wao ni Walutheri, lakini swala la KKKT hawataki kuungana nasi pia. Kwa tumekuja hapa kwa ajili ya kwamba hatuhitaji kutengana na ndugu zetu, tunahitaji kuwa kitu hiki kimoja. Kwa tuko hapa pia kwa ajili ya kuelimishana yale aliyoambiwa na yale ambayo anapenda ushauri sisi tubaki kuwa KKKT, lakini wao KKKT wameitoa, wanajiita TLC kama sikosei, Kanisa la Kilutheri Church. Wenyewe wametoa. Nadhani tazama lile bango sio kama awali lilivyokuwa, liko tofauti sasa. Sasa hicho kinatuumiza, na kingine kikubwa sana ni kwamba hakuna mtu mwenye usharika. Hakuna mtu atakayesema mimi nimejenga usharika ni wa kwangu. Hakuna. Wote tunafanya michango, wote tunajenga, tunatawanyika, tunaenda mikoa mingine, tunakutana makanisa mengine, tunaabudu. Lakini swala la wao kujimilikisha kwamba sisi ni watu wa TLC, hiyo hapana. Ndio maana tuko hapa kwamba hiyo haitakiwi na si hekima mbele za Bwana. La kuhusu kugawa kanisa kama wenzetu walivyotangaza kwenye vyombo vya habari jana, limetustua sana. Kwa nini wagawe kanisa? Na kama wao wanajua wana waumini wao na hili kanisa la KKKT lina changamoto, basi waache kanisa. Hakuna aliyejenga kanisa, wakaandae maeneo mengine kule wakajenge, wakijenga wakajiite kule, atakayewapinga nani? Lakini sio nyumbani.
Mzee huyu tulikuwa naye ametuvuruga sana kweli. Wapo ambao hawafikiani, wapo wanaofikiana. Angekuwa mtulivu, akae kimya tu, asikilize nini kinachoendelea kuliko kama alichokifanya. Tunacholalamika zaidi waumini wa Rwanda kuvuruga ibada. Alichotakiwa baada ya hapo, kweli alitoa maoni mazuri kwamba wapo wanaoungana wasiounga. Alivyoambiwa okay, wanaounga ile wazo lilikuwa zuri zaidi. Alipotuvuruga kule, kuvuruga ibada, muda wote anapiga kelele, hizi rushwa sijui nini, hatujui. Lakini sasa kama kweli wapo wanaokubaliana nao, wapo ambao hawakubaliani nao, angekaa kimya kama wenzie. Kwa hiyo tunachosikitika ndicho kutuvurugia ibada.
Mimi naitwa Johannes Bitegeko, ni operation wa polisi, operation officer polisi Mbeya mjini hapa. Kama mnavyoelewa, kumekuwa na mgogoro wa kanisa hili kwa muda mrefu, lakini mgogoro bado unashughulikiwa. Sina mambo mengi, sisi kazi yetu ni kulinda usalama, na nyie mmekusanyika hapa bila sababu ya msingi. Tunawaomba muondoke, muende na shughuli nyingine za uzalishaji mali na mambo mengine ya msingi, sawa? Kwa sababu mgogoro huu hautatuliwi chumbani. Maamuzi yatakapotolewa, kila mtu atafanya nini? Atajua na huduma zitaendelea. Kwa hiyo tunaomba muondoke.